Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Lakal hamdu hatta tarda, lakal hamdu ba'da ridha. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا مجيب السائلين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره لنا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. آمين آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، Surat Al Mulk tunaendelea nayo leo kwa nne leo inshallah, sura ambayo imebainisha ndani yake Tabaraka wa Taala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka amebainisha ufalme wake, mulkihi wa tadbirihi, mwenye kudabiri umuri yote, wa sultanihi, na nguvu zake na ufalme wake na uwezo wake, kullu lillah. Alafu baadaye akaonyesha baada ya kwamba biyadihi almulk, mikononi mwake kuna ufalme wote, naye ni mweza kila kitu, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na kila alichokiumba min alghaibiyat tusiona, na min almushahada, vitu vinaonekana. Yote hizi dalili ya kutuonesha na kutuarifu ili tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uungu wake ulivyo. Alafu baadaye akawaita watu watazame katika viumbe alivyoviumba katika mbingu na ardhi, kama kuna tofauti yote, kuna makosa yote, kuna chochote hakijakaa sawa, wachunguze na tena na tena, wachunguze mara pili na tatu, kwa zana zao zote walizokuwa nazo za kisasa. Watarudi wakiwa wamenyongeka, wamechoka, wamedhalilika, hatuweza kupata chochote ya makosa ya kukosoa haya maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu tena akaeleza, basi na nakwambieni kwamba nimepamba mbingu kwa mataa na nyota. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa'atadna lahum 'adhab as-sa'ir. Tumepamba mbingu ya dunia, mbingu ya chini hii kwa mataa na nyota, na tukafanya hayo, tumejalia kwamba cheche zake zinazotoka ziwe ndio rujuman li shayatin, kuwapigia mashaitani. Alafu ikisha akasema lilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannam wa bi'sa almasir. Alikutaja mashaitani, ametaja kwamba wale waliokufuru kumkufuru Mola wao, basi adhabu ya jahannam inasubiri, wa bi'sa almasir. Mashaitani binadamu na mashaitani aljini wal insi wanatajwa kwa pamoja. Hawa wameandaliwa jahannam na hawa wameandaliwa adhabu sair, adhabu ya jahannam, moto, kwa sababu wote wawili kama tulivyoeleza jana wanafanya kazi moja. Wale mashaitani jini yuhuna ila auliyaihim, wanawapa nini? Wanafundishana na udanganyifu wa kuwadanganya binadamu, kuwatoa katika imani na kuwatia katika ushirikina na kuwapoteza kwa kuendekeza shahawati zao na matamanio yao, ili wawe mbali na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yuhuna ila awliyaihim zuhrufa alqawli wa zura, maneno ya nini? Ya udanganyifu, kama tulivyoona katika aya.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama wa bi'sa almasir. Haya ni marejeo yaliyo maovu yaliyoje, masiri ya nani? Waliokufuru. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Tunapitia mbio mbio hizi aya za jana. Wanapotumbukizwa na kuvurumishwa ndani yake, ulqu fiha, sio wudhu kama kule aya inasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, makundi huja wakabururwa wakavurumishwa ndani Aina zote za namna ya kutumbukizwa katika moto za nguvu basi imetajwa katika Qur'an. Kama hapa idha ulqu fiha, kuna wadaa yadau shay kuweka, lakini ulqiya yani kutumbukizwa na kuvurumishwa. Idha ulqu fiha, ile wanatumbukizwa, tusamiu laha nini? Shahiqan, mingurumo, siyah, makelele, sauti kubwa kubwa, sauti za kutisha kabisa. Hizo sauti zinatisha, sikwambii moto wenyewe uliopiga weusi usiokuwa na mwangaza, vitisho juu ya vitisho. Wa hiya tafur, na moto ule unafoka, unapanda juu kwa nguvu, hata zile nguvu zenyewe takadu tamayaz min alghaidh, takadu unakurubia kufanya nini? Kuchanika chanika, kupasuka pasuka huo moto wenyewe, kuraruka raruka. Maanake tamayuz yani nini? Yanfasilu wa yataqatta, kama walivyoelezea mufassirin, unakuwa tayari unapasuka pasuka moto huu, min alghaidh, kutokana na ghadhab. Ghaidh ni ghadhabu shadid, hasira za hali ya juu kabisa. Na kullama ulqiya fiha fawj, fawjun au zumar ni kundi, jamaatu minan nas. Kullama ulqiya fiha fi jahannam, kila wanapotumbukizwa ndani, fawjun kundi, saalahum khazanatuha, kitu cha mwanzo huuliza wale wenye makhazanatu jahannam, walinzi wa jahannam wanauliza, alam yatikum nadhir, hajakujieni mwonyaji? Wakitaka wasitake watakubali tu. Qalu bala, naam, qad jaana nadhir, ametujia waonyaji, ametujia mwonyaji. Fakadhabna, la mwanzo hilo tumekadhibisha, yaani sisi wenyewe tumekadhibisha, hatujakubali kuamini waliokuja nayo, hilo la mwanzo. Lakini lilokuwa kubwa kabisa kuwatuhumu, akasema ma nazzala Allahu min shay, kukataa wao nyoyoni mwao, yani nyoyo zao zimekataa kukubali hilo moja, lakini kumtuhumu yule aliyekwambia kwamba yeye ni mwongo, kwamba hajashusha kitu, ma nazzala Allahu min shay, hajashusha chochote, hilo jingine. Lakini lilikuwa kubwa zaidi na kuwatuhumu wao, in antum ila fi dhalalin kabir, ama nyinyi mpo katika upotofu mkubwa. Hivi ndivyo wanaoambiwa wajumbe wa Mwenyezi Mungu walokuja kuwaonya wao Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake walioamini, wanatuhumiwa kwamba nyinyi mpo katika dhalali, sio wao kwa sababu makafiri ndio wanao Waislamu, waumini ndio innal ladhina kafaru kanu min alladhina amanu yadhhakun, makafiri wakiona waumini wanacheka. Wa idha marru bihim yataghamazun, wakiwapitia ukawa wakikonyezana kwenye hao wanapita waumini hao. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wakikutana wenyewe kwa wenyewe kwa na kucheka na kufanya kila aina stizai. Wa idha raahum qalu inna haulai ladhallun, wakiwaona hao ndio waliopotea. Sababu haya yote haya nyinyi mmepelekwa kwamba ndio mwatazame wao mwalinde, wama ursilu alaihim hafidhin. Basi siku hiyo falyawma alladhina amanu min alkufari yadhhakun, watalipiza siku hiyo. Ala alaraik yanzurun, watakaa kwenye viti vyao vizuri vizuri, makochi yao, huku wanatizama adhabu watakayoipata wale. Alafu watauliza hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun? Naam. Kwa hivyo hapo ukitizama Siku ya Kiyama watakuja wenyewe baada ya kuwa wamekataa hapa, in antum ila fi dhalalin wabir, dhalali nini kabir, mko katika upotofu mkubwa nyie. Waqalu, sasa watapotumbukizwa au karibu na kutumbukizwa, watasema lau kunna nasma au naqil, lau tungelitia katika nafsi zetu, lau tungelikuwa tunasikiliza au tunatia tukapima katika akili zetu, lau tungelisikiza maonyo yao. Lakini shahawat, matamanio yetu, mashetani wetu yametufanya tusione, kama vipofu juu ya maneno walikuwa wakiyasema waonyaji. Basi lau kunna nasma, majuto nakuja hapa, lau kunna nasma'u au naqilu, kusikiliza na kuyapima katika akili, mambo mawili lazima yafuatane, eh? Basi ingelikuwa tunafanya hivyo, bila shaka natija ingelikuwa tofauti. Ma kunna fi ashabi sair, tusingelikuwa katika watu wa motoni, sasa tunateketea katika moto huu. Kwa hivyo yale waliokadhibisha na kuambia kwamba hajashusha kitu Mwenyezi Mungu na kuwatuhumu kama hao ndio walikuwa katika upotofu mkubwa, sasa hivi wanajirudi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamadhibu mtu mpaka amuulize masuala kama haya, na lazima waatarif na wakiri wenyewe. Fa'tarafu bidhanbihim, fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan, fasuhqan li ashabi as-sa'ir. Wanapo'tarifu wenyewe na kukiri makosa yao na kuadmit kwamba walikuwa katika mistake, katika makosa. Kwa hivyo fa'tarafu bidhanbihim, ala, kwani dhambi moja tu? Sisi kwa dhunubu nyingi dhambi moja tu eh? Lakini kwa fa'tarafu bidhunubihim, au sivyo? Kwani kosa moja, mtu anayemkataa Mwenyezi Mungu ana yake Mungu ya mengi ya dhulma, matamanio, mambo mengi ya maasi yatafuatia, au sio? Kwa sababu nafsi amaratun bisu, inamwamrisha afanye maovu, na kwa hivyo yako mengi, lakini fa'tarafu bidhanbihim, Mwenyezi Mungu anawahesabia dhambi moja kubwa, ile kufru an-nukran, kukataa na kukufuru, ndio kumesababisha yale mengine yote madogo, lakini kufuru ndio la kubwa. Hilo kubwa ni kwamba kukataa ukweli, kukataa imani, kukataa kwao kumewafanya maasi mengine yote yafuatie, kwa sababu imani itamfanya yote maasi yaache, amtii Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dhambi hapa kufuru. Fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan, suhqan bu'dan, wamebaidishwa na rehema Mwenyezi Mungu, baid an rahmatillah, fasuhqan, yani adhabu kubwa. Wahal hunaka adhab akbar, kuna adhabu kubwa zaidi kuliko kadri tukavyozungumza mashahidi ya yawm kiyama na adhabu zake. Kullu sunufu aladhab, aina za adhabu na alam, maumivu unayopata katika adhabu yote haya, iliyokuwa kubwa zaidi kuliko yote haya, hii suhqa ni albu'd anillah, kubaidishwa na rehema Mwenyezi Mungu, kubaidishwa na Mwenyezi Mungu, hilo ni kubwa zaidi kuliko adhabu zote. Na Qur'ani zimetaja katika aya hizi kila aina za adhabu. Ahli nar yukhatibuna zabania, watakaa nazungumza na mazabania, walinzi wa motoni, watasema ud'u rabbakum, hata wenyewe waatarif kama bado hata wanaadhibisha, si rabbuna ud'u rabbakum yukhaffifu anna yawman min al'adhab, muombe Mola wako, Mola wenu watupunguzie japo siku moja tu. Sasa ya kesho ikija tena leo mtapunguziwa lakini hata hiyo hakuna. Sema ud'u. Kwa hivyo wataomba kila aina maombi, watasema ya malika liyaqdi alaina rabbuk, mwambie tupitishie hukumu tujue moja hapo. Wamewekwa katika hali kwamba nini, hawajatiwa bado katika moto, watu katika kungojea tu adhabu kubwa, sikwambia wanatumbukizwa. Na malaika ataambia ombeni, udu udu. Wa rabbuna yaqul wama du'au lkafirina illa fi dhalal, dua zao wote za katika upotofu tu. Siku watapoomba Watapiga ukelele tena, wayastarikhuna, wanapiga makelele, surakh, vilio vya kila aina. Rabbana, ewe Mola wetu, akhrijna na'mal saliha, tutoe alau tukafanye mema, ghaira alladhi kunna na'mal, tutoe basi alau tukapate tukafanye mema mengine ghairi yale tukiyafanya zamani. Alafu Mwenyezi Mungu anamjibu wanajibu tena kwa mara ya mwisho, ikhsa'u fiha wala tukallimun, yani kaul ya kuwakata tamaa kabisa, yaani mteketee huko wala msizungumzie tena jambo hilo. Na hata pia walisema rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna dhalimun, tutoe katika moto, kama tutarejea tena tukafanya yale tulikuwa tukifanya mwanzo, basi hapo ndio tutakuwa madhalim tena. Hapo ndio tena kauli ihsau fiha wala tukallimun, teketeeni huko mwangamie, wala msizungumzie jambo hilo. Kwa hivyo qalu qad jaana nadhir, aya ngapi? Ya 9. Bala naam qad jaana nadhir, jaana hii na nuni na fatha hapa, ametujia sisi. Kuna katika kusoma wakati mwingine kuna ana, ile ana ina kijiduara kidogo kisufuru kama sakina hivi ndogo iliyofungika. Ile wakati unaposimama unaivuta, unapokwenda huivuti, kama lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Unaposimama unasema lakinna, qul innama ana basharun mithlukum. Ana ina kijiduara kidogo, ile ana yani unaikata, hamna mvuto, lakini unaposimama unaivuta. Qul innama ana, unaivuta, innama ana basharun mithlukum. Zenye vijiduara vidogo kwenye kusimama unavuta, kwenye kwenda moja kwa moja unaikata mvuto, hamna, huvuti kitu, hata haraka mbili huvuti. Lakini hii ya alifu aljamaa qad jaana, hii unaivuta tu, ukisimama usisimame, kwa sababu hakina kijiduara juu, ametujia sisi. Na wengi wao wanaosema qad jaana nadhirun, maana usikia watu wengine katika kusoma unaikata te qad jaana nadhirun umebadilisha, umeharibu maana kabisa. Qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna, yote na ya mvuto ya kwamba sisi tukakadhibisha, wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in antum illa fi dhalalin kabir, wakaambia kwamba wao ndio wako katika upotovu mkubwa. Waqalu law kunna nasma'u wa naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingelikuwa katika adhabu hii. Fa'tarafu bidhanbihim, waka'tarif kwa makosa yao, kwa dhambi yao, nayo ni kufur, na ndio sababu kubwa ya kuwatia motoni. Kufur hiyo ndio sababu kubwa ya kufanya yote maovu yaliyofuatia, kwa sababu maovu hakuna akbar nini kumkufuru Mwenyezi Mungu na kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kosa kubwa sana, akbar al-kabair ni kukufuru. Yatosha kosa hilo kuchangia na mengine yote yakaja chini yake. Bidhambi, fa'tarafu bidhambihim fasuhqan, basi wa kuangamia li ashabi sa'ir, watu motoni. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfirah wa ajrun kabir. Innal ladhina yakhshawna rabbahum, hakika wale ambao yakhshawna rabbahum, wanaomuogopa Mola wao, bilghaibi, Mola wao mlezi, rabbahum bilghaibi, kwa ghaibu, lahum maghfirah wa ajrun kabir. Yakhshawna rabbahum, wanamuogopa Mola wao bilghaibi, bilghaibi. Bilghaibi vipi yani? Ikiwa unachukua maana kwamba wao wanamuogopa Mola, hali Mola ni ghaibun anhum, hawamuoni, lakini wanajua kama yupo na kwa hivyo wanamuogopa. Hiyo moja katika dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, au sio?
Wayuqimuna salata ila akhir aya katika sura al-Baqara aya ya pili. Tayib, ikiwa wanamwamini na hali kwamba nini yuko katika ghaib, lakini Mwenyezi Mungu kwa sifa alizozitoa katika Qur'ani na katika maelezo ya Mtume SAW sallam inatosha hata kuliko hata kumwona Mwenyezi Mungu kwa namna gani dalili zilizojaza kuonesha utukufu wake na kuwepo kwake, kwa sababu chochote kile anachotufundisha Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kinakupeleka kama utatumia akili yako, kwa sababu binadamu ameumbwa akiwa na akili ya kuweza kufahamu na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo kwa dalili alizopo, kwa sababu kila mtu ameumbwa kwamba nini? Ameumbwa kwamba ni Muislamu. Kila mtu ameumbwa katika maumbile ya kwamba anaposikia tu kweli anajua hii haki na hii batili, hii kweli hii uongo. Ha? Kwa hivyo ni juu yake ni kuamini tu, ukifika ujumbe kwake, ukifika ujumbe kwake amini. Tayib, ikiwa anamwamini hali Mwenyezi Mungu hayupo, na dalili nyingine kwamba ikiwa unasema Mwenyezi Mungu hayupo, kwa hivyo simwamini, si hoja, kwa sababu vingi unaviamini na huvioni. Kutokuona sio sababu ya kutokuamini, kwa sababu dalili yake nini, matokeo, effect yake ipo, taathira yake ipo. Na mfano mwingi tunapiga kama mtu akimwambia mimi simwamini Mungu, yuko wapi atanimwamini? Mwambie basi wewe una akili hata hamaki. Sasa mbona unanipiga bwana? Nakwambia huna akili. Ndio wewe uone, unaona mimi sina akili mimi. Akili zote ndizo kuwa nazo. Tabu nionyeshe zimekaa vipi, rangi gani, uzito gani, shepu gani? Anaweza kukupa. Lakini ukimwambia mwandazimu atakasirika. Wewe huna akili, la sikubali na akili. Sababu akili yako imekaje? Kwa hivyo iko unaamini kwamba iko akili, na kama tulivyosema wakati mwingine kwamba unaambiwa uwae, hebu gusa hapo kidogo, nataka nirushe. Kwa nini? Kuna moto na moto kwa waya tu ndio, lakini ukiona ukigusa hapo itakurusha. Kwa nini? Kwa sababu kuna current, tena current yake kubwa, unaona waya yake ulikuwa mnene. Sasa ala, sababu mbona umekaa shepu gani? Unaweza kuamini. Sasa mambo mengi tunaamini jadhibia ardhia, gravitational force na mengi mengi mengineyo tunaamini kwamba yapo, force of gravity. Sumaku tunasema kwamba ina nini, ina power yake ambayo inakamata sumaku. Ile dalili kwamba unapoweka chenga chenga za unga wa chuma na ukaweka sumaku yako inafanya duara hivi, sio ndio naita nini sehemu ambayo sumaku yake nguvu yake inapofika, magnetic field, sio field yake ile. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za sumaku zinafika mpaka pale, sivyo? Sasa basi na unaelezea unapokuwa north na north zinaachana, north na south zinakamatana, sababu ziko chungu zima. Kwa hivyo magnetic field na force of gravity na hiyo yote tunaamini wala hatuoni. Na Mwenyezi Mungu anasema amejenga samaa bighairi amadin tarawnaha, amejenga bila nguzo zote ambazo unaweza kuziona. Ikiwa nguzo zipo sio zenye kuonekana, ikiwa hakuna basi tazama mbingu alivyoiumba, wasamaa banainaha biaidi, amezijenga. Ikiwa zina nguzo zilikuwa hazina, mwenyewe Allahu ya'lam, lakini Mwenyezi Mungu yupo na anatupa dalili zote za kutosha kuonesha kuwepo kwake. Kwa hivyo al-imanu bilghaib, kutokana na athari ya mambo aliyotuumbia tukaona na akili zetu zinakubali kuamini kwamba yupo. Hilo moja. La pili wakasema innal ladhina yu'minuna, aya inasema innal ladhina yakhshawna rabbahum, wale ambao wenye kumwogopa Mola wao bilghaib, na ilhali wakiwa mbali an ayuni nas, wako peke yao, wako mbali na macho ya watu, wako peke yao, wanaweza kufanya maasi ya kila aina, lakini la, Allah ananiona, la ananiona. Yakhafuna rabbahum wa hum ghaibuna an uyuni nas, wao wako mbali na macho ya watu. Yakhafuna rabbahum, yakhafuna lam yarawhu, naam, wanamwogopa wala hawajamuona. Yu'minuna bihi wa lam yarahu, naam, wanamwamini wala hawajamuona. Hum ala ta'atihi daiman wa abada, wapo katika kumtii Mwenyezi Mungu daiman wa abada. Yadhkurunahu ana al-layl wa ana an-nahar, wanamtaja na kumdhukuru. Yarkauna wa yasjuduna fi al-layl, Wayutiunahu wayabkun, wanamtii na wanalia. Haya yote haya wanafanya kwa kujua utukufu wa Mwenyezi Mungu na kwa kuitaka pepo yake Mwenyezi Mungu. Watu aina hii yakhshawnahu biqulubihim, kwa nyoyo zao wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Allahumma ij'alna minhum. Yakhshawna adhabahu, wanaogopa adhabu yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanatii maamrisho yaliyokuja kutoka kwake. Hawajaona adhabu, kad ghaba aladhabu an ayunihim, iko mbali na wao, lakini kama kwamba wanaiona kwa imani yao, wanaiona kwa ilmu lyaqin. Na siku wataposimamishwa mbele ya Mola akaona wedha aljahimu suirat, wanaona wedha aljahimu nini, wedha aljannatu uzlifat, wedha nini janna, wedha jahannam nini, la ile inaposhushwa kabisa ikaja karibu, uzlifat, imesogezwa fi ayuni nas, wanaiona pale, inabadilika min ilmu lyaqin ya duniani inakuwa ainu lyaqin, latarawna aina yaqin thumma latarawna aina lyaqin. Alafu kule katika sura al-Waqia inakuja nini? Wanapokuja wakatumbukizwa katika moto, waliyadhu billah, wapata saina la haqqul yaqin. Hiyo steji tatu ya yaqini, ilmu yaqin kwa adilla zote alizotuonyesha Mwenyezi Mungu. Ilmu yaqini, ainu yaqini, kwa macho yako utaona kwamba yale yalikuwa nikiyasoma katika Qur'ani, yale yalikuwa akituambia Mtume sasa, yale yalikuwa Mwenyezi Mungu ametufahamisha kwa dalili mbalimbali, tunaona kwa macho yetu sasa. Siku ya Kiyama tunaposimamishwa siku hiyo, yauma taqumu saa inna zalzalata saati shay'un adhim, siku watapokusanywa watu wote, fa innahum bisahira, katika ardhi al-mahshar, halafu wataona adhabu siku hiyo, yawma yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawab. Siku ya hofu shadid, mbele yao moto unasogezwa, pepo inasogezwa, kila kitu kinaonekana. Kwa hivyo pale inakuwa ainul yaqin. Kwa hivyo uko duniani wanakuwa katika khalwatihim, katika kuwa peke yao katika vyumba vyao, katika ashaddu khashya wa khawf, katika hofu wa hali ya juu. Utaona rukaan sujada, kan zote wanafanya ibada, wanamdhukuru Mwenyezi Mungu tadhallulan, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Aman huwa nini? Qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih. Watu ambao wako katika hali ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumtii na kuabudu na kuacha magodoro yao na starehe zao za usiku zote kaa upande, kwa sababu yote nini? Wanaomba khaufan wa rajaan, wanaogopa bilghaib, hawajamuona Mwenyezi Mungu lakini wanayakini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na adhabu inawasubiri siku za mbele. Kwa hivyo wanataka Mwenyezi Mungu awe radhi nao. Watu hawa Mwenyezi Mungu anaambia nakupeni ahadi hii, ahadi yangu, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib. Hizo ndo sifa zao zote nilizokuelezeni katika sifa chache tu hizo, katika sifa chungu zima, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib. Hawa wanafikiri Mwenyezi Mungu akawaradhi nao baada ya kushakuwataja watu wa motoni na namna gani adhabu inavyowasubiri. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Tuposoma ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, siku hakuna dhilli kivuli ila kivuli cha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atawatia aina saba, kuanzia imam adil, imam na mwadilifu, halafu ikisha kijana shabun nashaa, shabun nashaa fi ibadati llah, kijana toka udogoni na yuko katika ibada, tunakumtukuza Mwenyezi Mungu na kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Wa rajulun qalbuhu muallaqun fi almasajid, kwa msikitini. Wa rajulun da'athu imra'atun dhata mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, anamuogopa Allah.
Amemwita mwanamke ana uzuri ulioje, ana mansib, cheo kikubwa, ana uzuri, cheo, mali, kila kitu. Halafu sema la, la, inni akhafu Allah, siwezi adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na yule mwenye kutoa kwa mkono wa kulia, kwa kulia haujui hata mkono wa kushoto. Na pia rajulun dhakara Allah khaliyan, amemtaja Mwenyezi Mungu akiwa peke yake, fafadat ainah, macho yake yakawa yanamiminika, machozi yanatizika. Hawa lahum maghfira wa ajrun kabir. Lahum maghfira, maghfiratun khassa min Allah, maghfira special hayo anapata lahum. Hii kauli lahum nawapa itakuwa chao. Mwenyezi Mungu anatoa ahadi hapa, maghfira itakuwa yao, watapata wao tu maghfira, wengine hawapati. Tena wataondoka hapa mina dunia bidun dhunub, takfir sayiatihim wa maghfiratu min Allah. Maanake nini? Alkhuruj min ad-dunya bidun dhunub, anatoka duniani bila dhambi yote. Tayib, wa ajrun kabir. Jamani, tusio tunasoma tukajua ajrun kabir, ajr kubwa atapata ni malipo makubwa. La wallahi, ajrun kabir la yaarifuhu ahadun illa hu abadan. Hakuna yote anajua malipo gani. Sisi najua mamilionea wanajua za kwa ngapi atakupiga $10 million, 50 million, zinahesabiwa na kalkuleta zetu za hesabu. Ajrun kabir, tafuta kalkuleta yote iliyokuwa kubwa zenye jiji idadi yoyote, hujaijua ajrun kabir kabisa. Labda ukapata idea tu kidogo kwamba wale tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alafu nini nasema haya, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, haijui nafsi yoyote yale yaliyofichiwa katika ajrun kabir, yale mambo ya kufurahisha macho yao na kuwapoza moyo macho yao na kuyaridhisha. Jazaan bima kanu yamalun. Hawezi kuwa mumin nafasi kwa sasa abadan. Ajrun kabir, idha kana hadha al-ajr kabir fakullu min zinati dunya zaifa, mapambo yote ya dunia zaifa, ya uongo, ya kudanganya, na zukhrufa zote saghirun, zote hizi saghir amama ajrun kabir, zote ni ndogo mbele ya ajrun kabir za dunia zote. Kulli shay'in fi dunya, anasema Sheikh Yasin mmoja Misri, anasema kulli shay'in fi dunya binisbati lihadha al-ajr saghirun zail, chochote kile kilichokuwa duniani hapa binisbati ajr kabir, basi ni kidogo na chazuru, kitaondoka, kitatoweka. Kile ndicho chenye kubakia, kile ndicho chenye kubakia. Kwa hivyo tutaona kwamba lahum anasema lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wanapata maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu na watapata ujira mkubwa. Tunatafsiri mara nyingi, na watapata pepo ya Mwenyezi Mungu na naimuha, au sio? Na neema kwa ufupi. Lakini uitizame kwa upana zaidi kwamba hizi starehe tulizokuwa nazo duniani, yule mtu mwenye kutumia pendavyo, ana pesa za kuchezea kila aina, milionea, anasafiri kila pala, analeta vitu vizuri kutoka kila nchi, yaani kwake yeye unaingia nyumbani, tupo peponi hapa duniani, au sio? Tizama nyumba yangu iliyofanya, tizama vitanda aina gani, tizama mataa aina gani, kila kitu chake cha ajabu ajabu majumbani. Wallahi hizo zote zaifa, zote uongo. Kul au nabikum bikhair min dhalikum, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemjalia binadamu apende matamanio ya dunia yote, zina linnas hubu shawat. Haya mambo sita yote yaliyotajwa, min nisaa wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musammati wal an'am wal harth, mafarasi wazuri wazuri, mashamba, wanyama, ni kila kitu yote hivi, na yote haya, hizi zote matao alhayati adunia, starehe za maisha nini ya chini kabisa. Dunia maana yake mutadania ya chini kabisa, adunu wal ulu tofauti. Dunia yalikuwa ya chini kabisa. Kwa hiyo maisha ya duniani ukilinganisha maisha ya akhira, bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun, au sio? Na zaidi wa abqa, au sio?
Kwa hivyo maisha ya dunia yote ni katika ajr saghir na ajr kabir zote huko mbele safari. Kwa nini? Inna alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Hapa unaambiwa maneno haya kwa sababu ogopeni haya yaliyotajwa, adhabu watakayopata hao wanaostahiki kwenda kwenye moto, na wale ambao wasiotaka kwenda kwenye matisho haya yaliyotajwa katika aya za juu, basi lazima wamwogope Allah na wawe wanamtii Allah na wanamwabudu na wanashukuru kwa wingi, halafu na ujira wao utapewa. Sio kwamba unaambiwa usali sana, ufanye, utoe sadaka, ufanye mema, ufunge, ufanye nini, yote haya katika kumwogopa, njia kumwogopa Mola, kwa sababu muogope mtu hafungi, atakula mbeza, atakukaa na njaa mie na azimu mie, au sivyo? Lakini mtu hataki, aona maji na chakula kiko kwa yuko chumbani kwake kakaa, hawezi, naogopa Allah. Hiyo ndio khashyatullah bilghaib. Kwa hivyo ikiwa ni hivi, Mwenyezi Mungu anasema wa asirru qawlakum au ijharu bihi, au wa asirru qawlakum au ijharu bihi, ficheni kauli zenu au semeni kwa jahra, kwa dhahir, toeni sauti zenu, pazeni sauti zenu, tangazeni. Innahu alimun bidhati sudur, sio sauti ndogo na sauti kubwa tu, la, na kabla hajatoka kwenye sauti, katika vifua vyenu vilivyokuwemo. Ya'lamu sirra wa akhfa. Ya'lamu sirra, siri unayo wewe peke yako, lakini nini akhfa min sirri? Siri yako peke yako hakuna mtu anayejua. Hadha huwa sirri, hasivyo? Taib, akhfa iliyofichika zaidi kuliko siri kitu gani? Siri kisha kwa watu wawili haijawa siri, au sio? Ushaitoa siri yako kuanzia watu wawili. Siri inaweza kuwa kwa mtu mmoja kaibana mpaka anakufa nayo na ziko nayo siri yake, wala hawezi kusema, mkewe hawezi kumwambia. Wangapi hapa mnafanya mambo hatuwezi kusema kabisa hapa, au uongo? Mwenyezi Mungu hajui? Anajua. Taibu hiyo siri umefanya kitendo kadha. Taibu iliyofichika zaidi kwa siri, huyo mwenye siri pia haijui. Ndio akhfa. Kwa nini? Kwa sababu bado haijawa siri. Kesho kesho kutwa ndio itakuwa siri. Inatokezea jambo ataliweka moyoni mpaka kufa kwake. Sasa hili ndio akhfa. Mwenyezi Mungu anajua siku fulani itatokezea kadha kadha, wala ya'lamu sirra wa akhfa. Kwa hivyo wasiru qawlakum au ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur, anajua yote yalikuwa katika vifua vya watu. Haya Makureshi walikuwa wakisema sema na nini kwa siri mingi dhidi ya Uislamu. Mwenyezi Mungu akashusha haya, wasomee hii Muhammad, waambie kwamba ficheni, msitangaze, sisi tunajua yote. Kwa hiyo msifikiri vitendo vyenu mmefanya hatujui, tunavijua kila kitu. Tasimama hapa kwa leo. Hadha wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.